Kwamba wagonjwa wa sukari sana huwatupia lawama madaktari wetu, lakini management ya magonjwa ya sukari sana 50% ana mwenyewe mgonjwa, unasikia? 30% dawa, 20% ndio daktari. Kwa hiyo 50% kwa mgonjwa mwenyewe. Mgonjwa mwenyewe lazima ajitunze, unasikia? Anaambiwa ule chakula kadha, chakula kadha usile, hichi usile, hichi usile, hili usifanye, hili usifanye, hili usifanye. Basi yeye anapiga chumvi sawa sawa, kama sukari apiga sukari sawa sawa, hawezi kuzuia. Akikula watu biriani fye, akila halua fye, alafu amlaumu daktari, kidonda hakiponi. Wacha sukari, wacha wali, kula vyakula ulivyoambiwa ule, tumia dawa ulizoambiwa utumie. Halafu yake daktari ana 20%. Kwa hivyo kuna dawa na yeye mwenyewe na daktari. Lakini bahati mbaya dawa mtu hatumii kawaida, atumia anavyoona yeye mwenyewe, chakula anakula anavyotaka mwenyewe, halafu lawama yote amtupia daktari. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba tushirikiane kwa hili, tuelimishane kwamba unapopewa miko fata miko, na ukifuata miko vizuri haliwi jambo la kudumu, lakini kama fuata miko vizuri linakuwa la kudumu na unaweza ukapoteza viungo vyako. Ni vizuri tushirikiane na sisi Wizara ya Afya tuhakikishe kwamba kila mkoa tuna ma-expert wa maradhi haya, maradhi ya moyo, maradhi ya mafigo, maradhi ya kensa na maradhi ya mikojo. Tushirikiane na mimi kama maradhi tutamaliza karibuni.